Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani. Na leo hii kama unavyoniona nipo na timu nzima ya Coronavirus. Hawa jamaa wamechanwa sana, nyimbo zao hazina utunzi. Kwa hiyo tumejaribu kuwatafuta ili na wao watoe maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baada ya wao kutoa wimbo huu wa Coronavirus. Kama kawaida ninaye Miraculo ambaye ndio msimamizi wa ngoma hii. Bro, mambo vipi?
Mambo poa, mimi sio msimamizi, tumeshirikishana wote. Ukiniita msimamizi unakuwa umekosea.
Ila yupo kwenye akaunti yako, ndio maana nimesema umesimamia wewe.
Ah, ndio maana usiite kusimamia. Mimi sio nikasimamia, maana na brother zangu hapo ujue.
Kiumri au kikazi?
Kiumri pia kikazi pia ujue.
Naam, kama ulivyomsikia Miraculo mwenyewe ni wimbo ambao wameshirikiana wote kwa pamoja, ila ipo kwenye akaunti yake ambayo sasa hivi inaenda inatuna kidogo baada ya kuanza nao upya. E bana, Black G, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Uko poa?
Barida sana.
E bana, wimbo wa coronavirus tunaona matokeo yake ni mazuri.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu unajua unapofanya jambo jema lazima upate matunda, kwa sababu sisi nia yetu na lengo letu ilikuwa ni kumlilia Mungu, japokuwa tulitumia kwa njia ya muziki, ilikuwa ni kumlilia Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo na hakuna linalomweza kumshinda. Sisi tulifanya vile kama kumlilia Mungu atutolee hilo janga, basi tuendelee na maisha yetu. Yeah. Kwa ukishaona kitu kinamsumbua mzungu na ndio mwenye upeo na akili, basi cha kufuata tumlilie Mungu tu.
Kabisa.
Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji, kama ulikuwa haufahamu, ni naye Dog B upande wangu wa kulia pale. Ni msanii kidogo aliyotikisa enzi hizo, la sio mbali sana kwa wale ambao miaka ya 2010 nadhani mtakuwa mnatambua, mlikuwa mnamfahamu sana Dog B katika kundi la watu wa chini. Eh bana Dog B, hebu nisogelee kidogo huku bana. Mambo vipi?
Mambo poa, fresh.
Upo fresh?
Ah, niko poa, namshukuru Mungu.
Eh bana, unaposikia coronavirus kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Ah, kitu kinachonijia ni uoga.
Uoga.
Yeah.
Kwa hiyo virus hii inaua kwa haraka au kitu gani unakiogopa?
Kitu ambacho nakiogopa ni kwamba ni ugonjwa ambao tunasikia nchi kama Marekani watu wanakufa maelfu kwa siku, Itali kule China wapi. Ni ugonjwa ambao unaitisha dunia nzima, sio mimi tu.
Na wazo la kutunga wimbo huu ulitoka kwa nani hasa?
Ah, tulikaa chini tukasema tufanye tu. Yes, tulishirikishana tukafanya tu hivyo.
Ila nyinyi sio kundi, maana kila mtu hapa anajitegemea na muziki wake hapa.
So kundi, lakini ni watu ambao tuko karibu kivile. Yeah.
Okay. Wa mwisho kabisa kule upande wangu wa kusoto kule, my dereva, kijana ambaye ukiangalia nywele zake huwa anajaribu kucheka kidogo kwa sababu ananikumbusha mwaka jana. Mambo vipi kijana wangu?
Bana, mambo safi mfano.
Upo fresh?
Alhamdulillah.
Bana, niambie namna gani ulivyoshiriki kwenye huu wimbo?
Ya, kwenye wimbo tumeshiriki tu kama kufikisha ujumbe ambao umekuwa ukishindikana kwenye hii dunia sasa hivi. Basi tukaona haina budi kushiriki na kuomba dua kwa pamoja kwenye talent au kwenye kipaji ambacho tunacho, ili tupitishie dua humo, labda katika dua zetu zile kwa kuombea kwa pamoja, Mungu akasababisha ikawa chanzo cha nchi yetu ya Burundi kuto kupata yale magonjwa kwa wingi kama nchi zingine.
Na baada ya kutoa wimbo huu unaona kama kuna mabadiliko ambayo tayari yamejitokeza?
Mabadiliko lazima uyaone kama yawepo. Kwanza watu wameupokea vizuri na wakafurahia maombi. Hicho kinakuwa ni tosha kwamba yale maombi ambayo yanafurahiwa na wengi labda Mungu akayapokea, na ndio maana sasa hivi unasikia kama kwenye idadi kubwa ya watu wa corona hatumu, idadi ingaliki ndogo sana, labda ni yale maombi ambayo tuliyashirikisha na siku ya omba, ndio maana tuko vizuri.
Naam, kwa mujibu wa Wizara ya Afya tuna visa vitatu. Visa vitatu ambavyo vimeripotiwa hapa nchini. Bana Miraculo, hebu niambie, maana baada ya kutoa hizi nyimbo, maana mpo wasanii wengi ambao wameachia hizi nyimbo, ila kumetokea watu ambao sasa hivi wanawakosoa. Wanawakosoa utunzi wenu ni mbovu na jina la corona mnalitumia vibaya, badala ya ugonjwa wao wanasema kwamba ni gari. Tuambie malalamiko haya au ujumbe hizi au hoja hizi ushazipata?
Hizo hoja tunazipata na nyingi tunazisikia, sasa nikakataa. But wimbo wetu hauiti corona. Unaitwa COVID-19. Yaani COVID-19. Ndio kisi unaitwa, hauiti corona wimbo wetu. Hapo wanakuwa wamekosea kwanza. Na kusema eti utunzi wetu ni mbovu, labda atakuwa hajaelewa message ya muziki tumeimba nini. Maana sisi hatukuimba corona tufunze watu namna gani watanawa mikono. Hizo ngoma tulijua zitatoka nyingi sana. So sisi tukakaa chini tukaumiza kitu ambacho tunataka kufanya kiwe utofauti na watu wengine. Tukafikiria kufanya nini? Tuimbe kitu, yani tumuombe Mungu ambaye yuko zaidi ya kumkumbusha mtu kunawa mikono. Unajua mtu anaweza ukasalimiana tena mtu mwenye corona kama Mungu anaamua na isikushiki. Kwa hiyo nani sababu ya nani? Ya Mungu. Ndio sisi tukachukua lile jukumu la kusema kwamba sisi tumlilie Mungu moja kwa moja ili Mungu atulinde na hichi kitu. Ndio maana tulifanya hivyo. Mwenye anasema kama utunzi ni mbovu, akili zake zinakuwa zina akili, believe me man. Hichi kitu nakiongea yani.
Mimi acha nimtagi moja kwa moja. Kebby ndio ambaye alizungumza na tulimpa nafasi platform show ili aweze kueleza, maana post yake ile alikuwa ameeleza vitu vingi sana, watu kidogo wakawa hawana ukweli uhalisi ya kile ambacho amekizungumza. Naam, tukiangalia katika vitu ambavyo amevizungumza, anasema kwamba nyimbo ambazo zinahusiana na janga hili ni hazina feelings, yani hazina ule uhalisia wa ugonjwa. Vipi na wewe kuhusiana na hilo alizungumziaje?
Hazina feelings, alivyosema hazina feelings, anajua meaning ya feelings. Au ndo nimesema feelings wewe, au ni yeye ndo amesema feelings?
Ya, kwa kile ambacho nimekiona kwenye posti pale inaonekana kwamba hazina uhalisia. Yani mnavyoimba, mnaimba kwa kuburudisha, sio kushauri watu.
Yeye kama ameona tunaburudisha watu basi yeye atakuwa na matatizo mzee wangu. Maana huu wimbo wetu ukiusikia una hisia kubwa, una hisia kali sana. Na hakuna hata mtu mwenye aliupo. Yaani watu kila hakuna mwenye aliopinga. Hata hapa tunaweza tukanaweza kana niko nakaa na uplay, mtu anapita ananiambia, ah, huu muziki ni kina nani nirushie nao. Yaani mtu anauomba na haujui hata usikia hata mwanzo wa mwisho wala hajui kina nani wameuimba. So anapozungumza hivyo anakuwa yani unajua kuna watu wengine labda anaweza kuwa hayupo kwenye game muda mrefu, anataka naye afanye skendo fulani ili naye asikike pitia watu fulani. Sababu anajua kuna manamba huko. Mtu kama Black G sio mtu wa kawaida, mtu kama Badman sio mtu wa kawaida, mtu kama Shani Queen kina Gentry sio kawaida. Unasikia baba, labda naye alifanya hivyo anataka asikike kwenye media, lakini alichokiongea kipo wrong sana. Mimi nakwambia believe me.
Na Black G, wimbo inasemekana kwamba ni matangazo ambayo mmefanyia Regideso pamoja na sabuni. Ili swala lina ukweli kiasi gani?
Unajua kitu kimoja sorry. Kitu kimoja naweza nikaongea. Unajua aliongea hicho kitu, mimi sitaki kujua kwa ni nani. Moja. Alafu pili, kila binadamu ana mdomo wake. Alafu mdomo wake huyo anaongea anachokitaka kwa sababu ulipi kodi. Sivyo? Kama msanii, kosoa. Fanya tofauti na wenzio. Lengo la kuimba nyimbo yetu ni kuwakumbusha watu, jamani tumlilie Mungu. Kwa sababu hakuna janga ambalo linaweza likasumbua hivi pasipokuwa na tatizo kwa Mola wetu kwamba tunaweza kuwa tumekosea sehemu fulani. Umeona? Sisi ni lengo la kuinua, kukumbusha tu jamii, turudie kwa tujirudishe, yaani turudie kwa Mungu, turejee kwa Mola wetu. Kwa sababu itatuwekea wepesi ukirejea kwa Mola wetu. Attention, kitu ambacho sehemu zingine kinazuia watu wasendi kanisani, wasendi misikitini, kuna kitu hapa kati. Lengo letu haikuwa kuimba corona kama wanavyoimba wengine. Nadhani Lopes amesema. Alafu kuropoka, ukitaka kuelewa nenda kule kwenye komenti zao uone walivyochanwa. Mimi siongei, wako wajibu wapo, kwa sababu kama ni bifu, yani mimi watoto wadogo sana. Mimi nimezaliwa kwenye bifu. Nimetengeneza, yani mimi najua bifu. Alafu akitaka bifu hawezi akamuweza mtu kama mimi, hawezi akamuweza kama mtu kama Dogi, kwa sababu hii bifu tunaijua. Sasa mambo mengine mtu akiongea, Wafaransa wanasema on répond les imbéciles par le silence.
Kwa hiyo unataka kuna maana gani hapo?
Nimemaliza. Unabidi uangalie na watu walioongea hicho kitu wako wapi, kama lugha waielewe potelea mbali. Mimi sina muda wa kulusi, sina muda wa kutaka kumchukua mtu nimbebe mgongoni, hapana. All ya kusupport kitu wewe unataka kuongea, hujui watu objective yao ilikuwa ni nini. First time kwanza ongea, ni warafiki zako, ongea nao vipi wazee mko na malengo gani? And then upate sababu ujue kweli kwa ni hivi lakini walikosea hapa. Wewe unachukua tu kitu, unataka ku comment kitu ambacho hujui watu walikuwa na malengo gani mpaka wakutane wote pale waimbe. Yeye anatushinda akili sisi sote mpaka tukubaliane kwenye hilo swala. Yeye ana akili sana kutushinda sisi mpaka tukubaliane kwenye hilo swala. Ima yeye anajua kuimba kushinda walioimba kwenye nyimbo. Sasa mambo mengine tutaka kuongea mabaya, tukiongea mengi inaonekana Mambo ya kina dada. Alafu mimi mwenyewe sinaga swaga kabisa. Sinaga swaga. Yaani mimi sio muuza sura. Wauze sura wao. Mimi mtoto wa Kiswahili mwanangu. Mimi Swahili yani ukiniona round na chakarika kama kawaida fresh. Lakini tukitoka kwenye mic cha moto utakiona ila kufa utokufa.
Na ndugu mtazamaji, nadhani unapata yale maneno kidogo ambayo ulikuwa unayasikiza kwenye nyimbo, sasa unayapata live hapa. Bana Dog B, niambie, maana baada ya nyimbo fulani kutoka, mshikaji huyo huyo Kebby, kuna brother yetu, baba yetu wa muziki Kidum ameachia wimbo wake na yeye, ila kwenye huo wimbo huo aliusifia kwamba ni wimbo ambao ndio alikuwa anautegemea kwenye ile posti wasanii wa Burundi wangeuimba. Je, wimbo huu ambao mmeimba nyinyi na wa Kidum una utofauti?
Kusema kweli, mpenzi wa Mungu, kama nyimbo ya Kidum mimi sijaisikia, na yeye kama Kebby aliamua kusema hivyo, mimi nadhani labda ni kwa sababu hakupata opportunity ya kuimba. Akaamua kusema. Yes, ili mradi wale waliimba na yeye amesema, ili mradi tu asikike. Mimi nadhani sitaki kujua alichokuwa kikilenga, sitaki kujua.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi?
Kitu ambacho ningemwambia, kama anaamua kufanya yeye kama yeye, nimwambie yeye asifanyagi kitu kwa kusema eti kwa kuhofia mtu fulani eti fulani atachukulia hivi au vile. Maana hapo unajua ataelewa. Yeye akitaka kufanya kitu afanye. Asijali eti yo kwa sababu jirani yangu amelala njaa mimi nisili nyama, hapana. Jirani yako analala njaa na unakula nyama yako, maisha yanakuwa sawa.
Alafu kitu gani ambacho kilikuwa kidogo ni changamoto kwenye huu wimbo baada ya mnyiko?
Hakuna changamoto. Hakuna changamoto kwa sababu tulikuwa studio, sasa tulienda studio tulikuwa tuko poa, tukaripua kazi fresh na mambo yalikuwa poa tu. Yeah.
Bana Gentrino, sehemu ambapo uliimba wewe, vile vile kuna watu wanajaribu kukosoa kidogo, maana uimbaji wako ulihusishwa kabisa na mapenzi, maana ulikuwa unaimba kama sijui baby wako, sijui nani yako. Hivi tuambie na wewe inakuwaje?
Yani huyo mwatakuwa alikwambia hivyo manake hajasikia nyimbo. Huyo hajasikia nyimbo. Wakati ukisikia vile nimeimba nilikuwa kwenye dua kabisa, yani nilikuwa kwenye kumlili.
Labda muimbie tena wasikie.
Yani mimi nakwambia, nataka uniambie kama kweli hapa utakuwepo kuna mapenzi wale. Corona corona fanya baba ipite kuko ivyo nguma mbona mbona nivyoroshe. Haya, niambie mapenzi yako wapi?
Ila wao wanasema namna unaimba kweli message inafika, lakini ile namna ya uimbaji ile ndio inahusishwa na mapenzi.
Na unajua namna ya uimbaji, kila mtu ana uimbaji wake. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, mtu ukitaka kuimba kitu inabidi uimbe kitu na emotion, kitu ambacho mtu atasikia kweli uko katika maneno ya imani na mtu imani muingie kweli.
Kabisa.
Umeona? Na inabidi ujue kwanza na mwana anakuambia hivyo inakuwa ni nani. Mtu anaweza akakwambia hivyo ajui kuimba. Akakwambia hivyo kumbe ni shabiki. Inabidi mtu alikwambia hivyo ujue anajua kuimba.
Kwa hiyo Kebby ni shabiki.
Ni Kebby ndo aliongea. Basi Kebby anatafuta asikike. Kama ni Kebby ndo kaongea basi anatafuta asikike kwa kuwa na muda mrefu afanyi kitu hapa asikiliziki.
Samani kidogo mfano. Nikwambie kitu kimoja. Naomba masuala hayo jamaa asizungumzie hapa. Sisi tumefanya kipindi
Tena mfano masuala ya Kebby achana nayo kabisa.
hatuna shida ya kumboost mtu. Hatuna shida ya kumboost.
Tuuliza wengine, hapana masuala ya Kebby.
Kwa sababu itafikia mimi niongee kauli ambayo ni mbovu sana. Najijua na karo kadogo sana. Usishtuke nao mwili na karo kadogo, hata sisimizi naona ina roho kubwa. Sasa sitaki kumzungumzia mtu ambaye mimi namjua fika. In short, habari zake hapana.
Habari zake kumbe unazo.
Mfano na wewe maswali mazima unatuuliza Kebby Kebby Kebby, umetumwa?
Kebby amekutuma.
Umetumwa, ulizia nyimbo ambayo Hapana, hajatuchana sana wala hata hatujaviona.
Unajua aliwachana sana unajua.
Sasa kitu chenye kiko labda tuongelee nyimbo au umetumwa na Kebby?
Wanaochana ni wengi, hata Ismail amechana.
Mimi naona au
Ismail naye amechana.
Ameongea na shiti naye. Kwa nini unakazania Kebby Kebby? Au amekwambia mzee, nitakutumia hata euro 50 kwanza unifanyie huko hao jamaa waniongelee. Tuambie ukweli.
Hapana, mimi nafuata habari maana mashabiki nao wanataka kujua upande wenu na nyinyi.
Tuambie habari za mashabiki, sio kina Kebby, sio kina Ismail.
Kitu kimoja nikwambie, kama alivyosema Lopsi. Bwana mdogo pale kaongea, Ismail kaongea pia. Lakini umeng'ang'ana sehemu moja, lakini mimi nilikutuma kitu. Wale waliongea hicho kitu, nenda ukaangalia komenti zao vipi. Alafu majibu utayapata mwenyewe.
Vile vile tukiingia kwenye swala la Ismail, yeye anasema kwamba kwanza ameshangaa kuona baadhi ya nyimbo zinaingia kwenye top 10.
Maana hizi nyimbo hazitakiwi kabisa kwa mujibu wake yeye.
Kwa nini? Kwani sio nyimbo?
Sijui.
Top 10 ni ya nini? Si ni ya nyimbo au?
Subiri, hiyo top 10, hiyo top 10, hiyo top 10 sisi ndio tumeiandaa.
Hapana.
Basi hatufai kulaumiwa.
Yaani mimi
Sisi tumefanya tu kama walivyofanya wengine.
tena
Mambo ya top 10 aende azungumzie wengine, hayamuhusu. Hayamuhusu kwa sababu na yeye ana mengi ambayo tunaweza tukazungumzia. Mimi nina mengi popote alipo dogo, unajua nina mengi naweza nikazungumzia kuhusu wewe.
Mengi kama yapi?
Sasa shona mdomo lako.
Tuambie basi.
Ashone domo lake tu kwa ufupi.
Mfano kitu cha unapaswa kujua kwanza, unajua sisi ukiona watu wamekaa hivi so illettré, ni watu tuko makini na nchi yetu. Alafu ujue kama nchi kuna kitu ilitangaza juu ya support, watu watoe support. Kila Mrundi penye yupo atoe support juu ya ile gonjwa, umeona. Na sisi tulipokea ni kauli ya serikali, ndio kitu kilitufanya sisi tukae hivi chini tuweze kuwaza na sisi tutachangia nini kama vipaji au kama artist wenye tuwepo. Unaona, na haya ndio yalikuwa maswali ya wewe kutuuliza, sio maswali ya kutuuliza fulani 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 fulani. Umeiona?
Basi baba Chasira.
Kitu cha mimi naweza nikakwambia, sisi tulitengeneza kitu ambacho serikali iliomba na ilitangaza na watu waweze kusaidia kitu chochote, umjulishe mwenzako, umpe hivi, umpe, na ndio sisi tumekaa kwenye talent yetu tukaona tukipita upande wa pili kama Lopsi alikwambia upande wa dua, huu utakuwa ni mwepesi kwa kuwa watu wengi ni watu wanamwamini Mungu na wanaamini kama kitu kikishindikana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Akiwezekani, akishindekani kabisa.
Umeona?
Alafu unapozungumza serikali, serikali vile vile ilitoa hela kwa kuwapa wasanii muimbe hii nyimbo hao.
Hayo sasa yanakuwa ni yako nyuma ya pazia, sio ya kwako.
Sikia nikwambie, nataka uniambie mtu yote ambaye kashapewa pesa kuhusu swala la corona. Muziki ni kazi yetu sisi, sivyo? Muziki ni kazi yetu sisi kama ni wasanii, tuna represent nchi yetu, au sio? Na kuna swala likitokea kwenye nchi yetu inabidi sisi tusaidie serikali yetu kuhamasisha raia ili wajue pana nini, pana tatizo gani, ama kuna kitu kizuri gani tunafaa kufanya nini. Umeona? Haya sio matora, sio mambo ya siasa, hili ni swala la ugonjwa ambalo ni janga limekabili dunia nzima, au sio? Sasa kuna maswala mengine ukitaka kusikia maneno ya watu nafikiri kwa ni maneno potofu, kwa sababu yani ni chuki za kwa nini? Mtu ana chuki binafsi tu. Sasa tuachane hizi habari brother wangu. Tuachane hizi habari, tuongee kwa sababu na mambo mengi ya kuongelea mimi kwenye hii nyimbo. Sijaongea hata kitu kimoja.
Kweli.
Kwa sababu ya watu wenye fitina zao. Walishindwa toka before. Sasa hawatoweza kwa sababu kwa huu muda walikimbia. Mimi si msigo wa msango wa kiwanja, nipo hapa.
Hebu tupe mawili basi hapa.
Mawili yapi?
Mawili ambayo unasema kwamba wamekimbia
Moja kwanza, hii nyimbo tulitumia kitu ambacho ni cha kukumbusha watu waende wamrudilie Mola, wamrejee Mola wao, kwa sababu mimi kazi yangu ni muziki. Na mimi pia naweza nikaenda msikitini nikamwomba Mungu atuondolee hili janga kupitia talent ambayo Mungu kanipa mimi, kanizawadia, nikashare na wenzangu, tukaamua kukumbusha ile neno watu warejee kwa Mola wao. Japokuwa mimi nitafikisha kimuziki, kuna watu watatenda haki kupitia makanisani na misikitini kuwe kwa Mola wao. Ndio ilikuwa lengo kubwa la sisi kufanya hiyo nyimbo. Upuuzi hatutaki kusikia tena.
Mfano, na ukija kutizama kwenye nyimbo zote umetaja taja za corona, utakuja kukutana hii COVID-19 yenye sisi tulifanya All Star. Utakuja kukutana ina nguvu sana kuliko zingine kwa kuwa kwani wewe haujasikia kama
Au oya, mfano wewe umeshasikia. Katika ngoma zote umesikia zinazohusiana na corona, wanaohamasisha watu na sisi ambao tumemwimbia Mungu, ya wapi iko better than zingine? Ongea wewe mwenyewe, umeshasikia zote. Tunaanza kuya kidumu, so kusema eti mimi namdharau brother, no. Just yenye yani inasisimua yani. Inaweza kumpa mtu hata ule moyo na nguvu za kusema ah jamaa. Wewe umeshasikia ya wapi?
Nishasikia.
Na sio mwenyewe hapa.
Acha tuachie mashabiki, acha tuachie mashabiki.
Ah no. Wewe kwanza nakwambia, wewe umeshasikia?
Acha mimi nikiongea itaonekana kama na upendeleo.
Ah no. Usiwe mnafiki. Ah no. Ah.
Hata tuachie mashabiki na wao.
Baba, unajua kwenye maisha mtu unatakiwa kuwa kwanza wewe na guu yako. Wewe umesikia? Na kama utapenda ya kidumu mimi nitakubali. Kama utapenda wapi ila ambazo umesikia, nichagulie, niambie bwana nilosikia kanisisimu. Ni hii hapa. Ongea kabisa na usiwe mnafiki.
Mimi nataka niwachie mashabiki wenyewe.
Wewe kwa hiyo unakataa?
Mashabiki.
Unakwepa?
Sijakwepa. Mashabiki waachie kwanza wenyewe.
Unafiki huyu. Unafiki huyu.
Mimi sio eba Doc B. Eba niambie, hivi uliposikia kwamba hii ngoma inahusiana na matangazo ya sabuni na maji, kitu gani ambacho wewe kilikuingia kwenye akili yako?
Sisi pale hatujafanya tangazo lolote lile la sabuni au maji. Kitu kikubwa ambacho tuliongelea, tuliongea na Mungu. Yes.
Tuliongea na Mungu. Ukisikia kwenye vesi zao wao walikuwa wakimlilia Mungu. Mimi kwenye vesi yangu niliingia make niliongea kuhusu ugonjwa wenyewe jinsi ulivyoingia, jinsi ulivyopiga hodi na kujitambulisha toka China na nini na nini. Hakuna mtu ambaye alifanya matangazo ya sabuni au maji, hakuna.
Na habari hivyo vyote za chini ya carpet zinasema kwamba nyie mlipewa pesa nyingi ndio maana
Ndo
Kama tulipewa pesa nyingi.
maana tumepewa pesa nyingi ndo maana
mmepewa pesa nyingi ndio maana mnakuwa mnaimba, yani kila mtu leo akiamka anaimba corona, kila mtu akiamka anaimba corona.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi lazima nikaongea kitu kimoja.
Naam.
Waache mambo ya umama. Huo ni umama, watakuja kuolewa ghafla tu, au sio?
Akina nani hao?
Hao mimi sitaki kuongea majina yao kwa sababu jina langu ni kubwa kuliko wao, au sio? Mimi naweza nikasema hivi, wafanye yao, tufanye yetu. Au sio? Wewe kama uwezo ukasupport kitu na mengi mbona kila wewe kwani wewe una macho?
Na macho.
Una masikio? Una akili? Vingapi unaona uviseme?
Vingapi naviona sivisemi. Amina sema.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Kuna watu wana roho za kike. Lazima waropoke. Sasa tuachane hizo habari, au sio? No, tuachane hizo habari. In reality mimi sikufichi. Mimi niko mtu wa makav live. Siogopagi mtu. I don't care about anybody. Mimi sitaki kujua. Siogopagi mtu kwa sababu hakuna mtu ambaye amenichuaga wewe njoo. Anza kuimba. Utaimba hivi uimbe hivi. No, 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 no. Hii ni talent ambayo Mungu alinizawadia kama alivyozawadia wasanii wetu.
Kufanya mazoezi au manini.
Umeona bana?
Ulijikuta tu
Sasa kitu kimoja mimi nikuombe.
Umekuwa kwenye uimbaji.
Hili swala lisije likasababisha tuonekane sisi ni watovu wa adabu kwa wakubwa na wadogo na kwenye game letu. No. Sisi tulifanya meseji ya kufikishia watu waweze kuelewa. Niko narudia tena pale pale. Waweze kuelewa kitu ambacho tulikuwa tunalenga ni nini, tunalenga ni kitu gani. Hatuna nia mbaya na mtu. Kuna wengi waliongea eti sio Burundi All Star, Burundi All Stars, hiyo ni Buyenzi All. Kwa nini mnaongea hivi? Kwa nini mnaongea hivi?
Kuna
Aya, mimi ni Mnyabuyenzi.
comment nyingine zinasema kwamba nchi ambazo zimeathirika na ugonjwa wa corona hawajaimba nyimbo hata moja.
Wataimbaje na wakati wako ndani studio zimefungwa?
Mungu anatulinda mpaka saa hizi, unasemaje?
Kuna mtu aliongea kitu eti home studio. Kama ni home studio ni sehemu ya wewe kufanya studio, kufanya mziki wa mazoezi, lakini ukitaka kwenda kuimba utaenda kwa quality, kwa producer ambaye anajua yeye.
Kwa producer, ni kweli.
Kama ni home studio kuna watu wana ma home studios, tena ma professional artist. Lakini wako na studio, home studio wewe kwako kwa niveau yetu ile level yetu ya huku, ukiweka hapo unakuwa na studio kubwa. Ila baada ya hapo wakimaliza kumaliza mambo yao wanapeleka kwa maproducer ambao wanajua hawa ni pako, unajua pako beatmaker, pako, ni watu wako tofauti. Kuna kitu watu wanaongea hawajui. Kama wewe unajua mimi siwezi kufikia kwenye hili jambo. Watu kweli wako na uhuru kwa sababu bado haya masuala hayajawakuta. Acha wajaribu basi wakafanya, tushukuru watufikishie hata wewe ujumbe. Huenda na ungekuwepo ungewasili, ungekuwepo.
Umeona kitu mfano, kitu cha ningemuongezea hapo kama lile swala ulimuuliza Dogby eti matangazo sijui ya sabuni na Regideso.
Umeona?
Ndio ile nimekwambia hivi hapa, kama unaona ni vichwa vilipita school. Serikali inamwambia kila mtu aweke ndoo hapo ya maji na sabuni wanawe. Serikali sio Regideso hapo wala sio publicité, ni serikali. Alafu sisi kutimiza ile wajibu wa serikali yetu. Ndio maana nakwambia hivi, inabidi uchunguze watu walipita skuli kweli. Hatuko tunatukanana, lakini tuko tunakuelewesha vitu vyenye tuko tuna
Sasa swali limoja, kila mtu ambaye aliweka ndoo kwenye mlango wake amelipwa na serikali?
Hajalipa.
Kwa nini si tuimbe kanto yetu mmelipwa au ni matangazo? Waambie waache umama, wataolewa.
Umesikia mfano? Sasa sisi kama tunatimiza zile haki za serikali au zile haki za kibinadamu au kufuata kauli ya serikali yetu, tunakuwa tunajua ni nini tunakuwa tuko tunachangia. Labda cha msingi tu che tungepashwa kuiongelea labda ni serikali kuangalia wa artist kwa jicho la tatu, kama ni watu wanachangia sana kwenye maendeleo ya taifa. Unaona wanafikisha ujumbe fast, yani kama unaona ujumbe umewafikia watu fast ni kwa kuwa ni artist, ni vichwa vya watu wanajua, ni mastani, watu wenye wanajulikana. Ndio maana unaona vitu vimepita hivyo. Ingekuwa imeimba mtu nani, pasingekuwa hata hizo comment zote. Ni kwa kuwa ni vichwa ambavyo wanavifahamu, kama ni vichwa vyenye vimefunguka.
Lakini ni kweli, kitu kizuri lazima kiwe na comments nyingi, ni kweli. Mimi siwezi kuongea tena masuala ya kuhusu hayo mambo. Ukimaliza kumaliza masuala yako mengine niulize mengine masuala tofauti na hayo.
Okay.
Kabisa.
Ebane Miraculo, hebu tuongelee sasa matokeo ya wimbo huu. Baada ya kutoka watu wamezungumza, tuachane na mambo watu ambao wamezungumza, tuangalie matokeo. Tumepata nini baada ya kuachia wimbo?
Unajua faida tulioipata ni kule kuhamasisha kwanza watu. Mimi singetegemea faida kwanza ya pesa, maana hatukuimba huu wimbo sababu ya pesa. Tuimba huu wimbo sababu tufikishie ujumbe watu, na kuna watu wengi sana umewashika. Na kuomba kitu kimoja, mfano kuna kahawa pale.
Naam.
Kuna kahawa. Before kuondoka hapa tena nataka ukifanya hichi kitu. Nenda pale uulize kila mzee umoja umoja ambaye atakaye kuridhia kufanya na wewe kipindi. Mzee, huyu wimbo wa corona wa vijana wameimba hapa, mmechukulia aje? Uliza wazee tu, na kuomba wazee watatu and then watakwambia majibu yao.
Sawa.
Hicho ndio nakuomba, usitoke hapa bila kufanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Okay. Badman anaanza kaongeza maneno mengi bado.
Kuhusiana na hili swala.
Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kama faida. Kitu ambacho naona ni faida ni ile make raia. Make faida kwa sababu make kitu ambacho kinatakiwa hapa mtu aelimike ni raia. Raia make sisi wasanii tulikuwa kama tunamlilia Mwenyezi Mungu, alafu raia pia wakasema, kwa sababu mpaka leo kuna watu ambao ananawa lakini hajui ananawa kwa sababu gani. Anaona tu maji, lakini unakutana mtu anaweza akanawa alafu akaenda akasalimiana na mtu, baada ya kusalimiana na mtu anachukua kitu anakula, anasahau kama inabidi anawe tena. Unasikia, manake ni kiasi tu cha kuelimisha watu. Yes, ndo faida hiyo.
Naam, Black G, faida ambayo tumeipata baada ya wimbo.
Faida kuipata ni kwa sababu watu wameelewa nyimbo, lengo kubwa tuliokuwa nalo walilielewa. Nadhani kwenye video unaweza ukaona tofauti na maneno yetu, tuliweka ishara za kuonyesha kwamba hili ni janga, ni maradhi ambayo yanaua. Umeona? Alafu ukitaka kujikinga nayo inabidi uvae maske, inabidi usikae mfulu ya watu, inabidi unawe mikono yako kwa muda wote ule.
Kabisa.
Mimi nadhani inaweza kuwa ni kitu kikubwa sana cause ukiangalia protection ambayo na serikali inatangaza, nadhani ni hiyo hiyo watu wanasema msikae kwenye kama vile hapa. Ni kwa vile hapa kwetu Mungu katujalia bado hamna kaa nyingi za watu wenye maradhi hayo. Na Mungu azidi kutulinda kabisa.
Amina, amina.
Unajua haipendezi nikiangalia kuna nchi zingine watu wapo ndani sasa mwezi, mwezi na nusu.
Kabisa.
Je, kwa kwetu hapa kuna watu wanakula kwa pesa wanayopata kwa siku, wataishije?
Inakuwa ngumu.
Wataishije? Mimi nakuwa nahisi hicho kitu, kuna kwamba kuna familia ambazo zinaweza zikadhalilika, zikapata mtihani, watoto wakaumwa, wakafa. Mungu atulinde kabisa na hilo janga. Na ndio maana tumekimbilia sana kumwomba Mungu. Japokuwa sisi tumepitisha kwenye muziki kama nilivyosema awali. Wapo watu ambao wataelewa walikuwa na lengo gani, wataenda kumsikitini, wataenda kanisani, wamlilie Mungu kweli. Huenda wakalia na yale yale maneno ambayo sisi tuliimba, lakini kwa njia ambayo iliyo sahihi. Mimi nadhani hayo.
Alafu Miraculo, baada wakati mna shoot nisikia kwamba Chef de Zone alikuwepo, alikuja. Hivi alipata taarifa, mlimpa mwaliko, ilikuwaje?
No, hatukumwalika, just alikuwa anakuja, sijui kama aliambiwa nini au sijui naweza kuwa niko muongo. Ila alikuja, akaja, akapaki. Unaona kwa heshima yake na akagundua kwamba hawa vijana kweli wanafanya kazi, na akakaa akatusikiliza kwa muda mrefu, ajue tunaimba nani ujinga au points. Agundua kwamba tunaimba points na aka appreciate sana. Alipaki gari yake, akamwambia askari wake baki hapa, akavuka na mguu, akaenda kufanya mambo yake, akarudi akavuka na mguu. Hicho kitu ni heshima kubwa sana alitufanyia kwetu. Kwa hiyo ameheshimu wimbo na ameheshimu ma artist.
Kabisa.
So ndio maana mimi nakwambia brother, hii ni kazi mwanangu. COVID-19, kazi ya busara sana.
Gentino, naona unanivuta shati. Ulikuwa unataka kuongezea kitu?
Mimi nafikiri kitu cha nitaka kuongezea, kwanza upande wa faida, faida tulioipata kwanza hii, kama jinsi unasikia walivyoongea kina Black G wote, ujumbe kufika, alafu pia kuitii serikali. Ile ilituambia tuambiane sisi kwa sisi, tuhamasishane, na sisi pia kama talent tumehamasisha hicho kitu. Hiyo ni faida mojawapo kubwa ambayo tunaweza tukaiomba pia na Wizara ya Afya, na ikibidi kuchukua vijana ambao watasensibilize hichi kitu pia na sisi tusahau ituchukue. Kingine kitu kwamba kama jinsi walikuambia na chef wa commune na yeye alikuwa hapa, alikuja baada ya kuona ni vijana wake, anatujua vijana wake na nini, akatulia pembeni, akafata wimbo, akasikia COVID-19, akasema kweli hao wanafanya kitu cha kitaifa kabisa. Palikuwa hata wanajeshi, kama ulikuwa hapo behind the scene, labda tukianza kuziweka utaona palikuwepo wanajeshi kabisa, walikuja wenendo wakaanza kutuzuilia magari, zuilia nini, umeona. Sasa hicho ni kitu ambacho cha kuonesha kwamba ni faida kubwa ambayo inaonekana kwa mtu mwenye ana busara.
Alafu mlikuwa mkuwapa taarifa.
Hatuwapa taarifa.
Bro, sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna mengi sana yalipatikana siku ile. Walipita watu wa serikalini wengi ambao mimi najua, sikutaka kusema. Na siwezi hata nikaongea. Walipita watu ambao unafaa kufanya kile kitu kwa kuomba sheria. Huwa tunafanya vitu kwa kuomba sheria, wao wanatupa vijikaratasi.
Vya autorisation. Lakini kwa swala ambalo lilionekana pale tuko tunafanya, wakaona hakuna mtu ambaye hata mmoja alitugasi. Wewe sikia, chef de zone alikuja, yuko na droit ya kusimamisha vitu vyote cause kwanza hamna permission. Pili, yuko na droit kusema tokeni mimi nipite au acheni kufanya hivi vitu. Kwa nini alitoka akashuka akavuka akarudi vijana wafanye kazi yao.
Mungu ambariki.
Mambo mengine watu wakizungumza, wewe usifati maneno yao, angalia wewe umefanya nini na wapi unaelekea. Shobo shodido, sisi hatutaki michongo fake. Cause moja, mimi kwanza ndo mimi. Na wakitaka wanicheke, haki ya Mungu mimi nakwambia. Sisi hatufanyi juu ya kuangalia mtu. Media zipo, studio zipo, milango iko wazi, kila mtu afanye chake.
Kabisa.
Kwa nini sasa maneno longolongo nini? Mimi nimekuambia waache maneno ya kichumba, wallahi watachumbiwa.
Bango zito hili. Hilo ni bango zito ndugu mtazamaji. Bango zito sana. Na Miracle tumalizie maana naona ndugu yangu mambo yanakuwa ni mazito sana.
Kwenye modi kabisa.
Bana, tumalizie wimbo. Wito gani ambao mnautoa kwa mashabiki, wafanye kitu gani? Ili mradi tu waepukane na janga hili hapa.
Kitu ambacho naweza nikasema just wakazane na kumuomba Mungu sana. Unajua Mungu ndio kila kitu bro. Sitakwambia unayo mikono. Of course. Yani vile ni vipengele tu, lakini kitu chenye kiko cha kwanza kabisa ni kule kumuomba Mungu. Yani tulie na Mungu, tulie na Mungu. Na kitu ambacho naweza nikasema cha mwisho kuwakumbusha watu. Sio kusema eti huu wimbo tulifanya sababu sisi tunakaa Buyenzi sababu just unaona muziki unaofanyaga muziki na unasema mimi na nani tunaendana kiakili. Mimi nasikilizanaga nani Black. Labda naweza kusema tulizungumza na wengi ila wakakataa. Wewe unajua aje?
Chanel na Bwenzi.
Inawezekana.
Chanel na Buyenzi.
Frankie na Bwenzi.
Frank na Buyenzi. Ila tulizungumza na wengi wengi wakakataa kuja. Sasa ulitaka mimi nifanye nini mwanangu? Au ulitaka tufanye nini? Kwa hiyo sasa wale ambao tunaendana akili au tunasikilizana, wale ambao tuna ukaribu ndio wamekubali, tunaweza kufanya jambo. So naweza kumwambia raia wajitahidi sana, akumbuke kunawa mikono kama tumesema, akumbuke kumwomba Mungu, maana Mungu ndio kila kitu.
Wimbo kwanza wanaupataje kwa wale ambao hawajauza?
Wimbo unaupata tu unaandika COVID-19 by Burundian All Stars. Yeah, Burundian All Stars ipo kwenye account ya YouTube Miracle Lopes of course.
Wito gani ambao unawapa mashabiki?
Mimi kitu ambacho ningeambia watu make wangefuata ushauri wa serikali. Yes. Kunawa mikono kila muda. Sio kwamba unawe mikono mara moja kwa siku, kila muda. Kila ukiona nafasi kuna maji nawa. Na akikuziwia yule mwenye ndoo, una uwezo kuita polisi, bwana huyu mtu ananikataza nisinawi. Yes, atahukumiwa. Nawa mikono. Ukiweza funika mapua, usijigusi na mikono. Ndio jinsi wanatuambia usijigusi na mikono kwenye macho, kwenye pua nini, kwa sababu wanasema zile virus zinapitia kwenye pua, macho, mdomo, pia sikio. Funga ikiwezekana hata mask vaa, kwa sababu hawezi kujua. Yeah.
Naam, Black G.
Naam.
Wito gani ambao unawaambia mashabiki?
About what?
Kuhusiana na janga.
Ni kama nilivyosema Dogi, cause nilikuwa nataka kukiongesha kitu alichokisema ni kwamba watu waitii serikali, waheshimu Wizara ya Afya, waheshimu kila kauli itakayosemwa na Ministre wa Santé, cause yeye ndo anaangalia kila kitu kuhusikana na afya ya population yote ya watu ambao wako Burundi. Tena wakawa wanajua serikali inawapenda sana. Kama wanawatangazia kitu kutokana na afya zao, serikali inawapenda sana. Na watu wasio wapuuzi, waache ujinga, wafate kama inavyosemekana, cause ingelikuwa kila mwanaume alifanya ujinga anapigwa fimbo, basi wengi wangekufa. Lakini vyema tuweze kufata wito wa serikali inavyoongea, watu kuweza kujilinda kupitia mikono yetu, kunawa, kujilinda na maske, kufanya nini, kukaa kwenye full za watu. Inabidi kabisa tuwe makini sana. Sikio zetu kabisa tuziweke kwenye maredio, TV, tusikie nini serikali inazungumzia kuhusu hili janga na maswala yote ambayo yanakuwa ni ya serikali. Ni vyema sana mtu kuwa makini, tusipuuzie tukakaa tunafuata radio za media tu za muziki, hizi radio za muziki tu za nini. No, kila kitu kinafaa kusikika. Kama uko mwananchi, inabidi ujue nchi yako inaendaje, inaenda vipi, inazungumziaje hili swala. Ni vyema sana kama Dogi alivyoongea, wafuatilie hivyo, itakuwa ni vyema.
Gentle, tumalize wito wako.
Ya, mi wito wangu nafikiri mengi walishayasema, labda mi che naweza nikaongeza ni kwamba yule mtu ambaye hajaisikia hii nyimbo ambayo ni COVID-19 by All Star Artist, Burundian artist aingie mu account ya YouTube akaisikie, kwa kuwa kama hajui nini cha atafanya, ujumbe wote tosha huko mule utamsaidia. Alafu pia asitusahau na sisi, aingie kwenye akaunti zetu @Gentrino akasubscribe, na wengine wote kina Black G, kina Lopsi, kina Dog B, aende kule akasubscribe, afuatilie na kazi zetu zingine ambazo zinafuatia, kwa kuwa sisi ni watoto wao. Sisi ni wafanyakazi wao, na tunajua kama wanatupenda. Kwa kuwa yale mapenzi wanatupenda, mambo ni makubwa, mambo ni mengi ambayo yanafuatia. Waende wakatutafute kwenye akaunti zetu, wazisubscribe, watufollow, wafuatilie vitu ambavyo vinafuatia, kwa kuwa habari yenye inafuatia ni moto wa kuzidi huo yani. Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umeona mambo yalikuwa ni mazito sana sana sana. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia tu endelea kufuatilia video zetu na kuzisambaza popote pale ambapo unaona kama kuna watu wanatakiwa wafuatilie vipindi vyetu.
Platform Show. Platform Show.